Watoto 16 walio na kasoro za midomo kutoka familia za mapato ya chini watafanyiwa upasuaji bila malipo na Nairobi Hospital ikishirikiana na shirika la Help a Child Face Tomorrow. Akizungumza katika hospitali ya Nairobi, naibu wa mshauri wa Ruto kuhusu masuala ya usalama wa kitaifa, Joseph Boinnet, alishukuru hospitali hiyo kwa kujitolea kufanya upasuaji huo, akisema serikali imejitolea kufanya kazi nao ili kuboresha huduma za afya.
We look forward to working with you. We look forward to working with this hospital. We look forward to promoting your aspirations as a private sector in this extremely important sector in national development, and that will promote the collective aspirations of all Kenyans.
Naye afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo James Nyamongo alisema watakaonufaika na matibabu hayo wako kati ya umri wa mwezi mmoja na miaka 22, akiongeza kuwa shughuli hiyo inatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 3.
Under this program, we have already screened a total of 16 children aged between 1 month to 22 years and are scheduled for a cleft lip palate surgery from yesterday, today, and the day after. I want to assure you that some of the children you have seen this morning will have a broad smile tomorrow, courtesy of our great team of medics. The Nairobi Hospital is a premier health facility in East and Central Africa. To live up to this distinction, the hospital has recently completed a state-of-the-art ambulatory theater, which we have opened today with this CSR activity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.